Kwamba ni swala la muda tu na limetokea. Kikosi ambacho au timu ambayo haiwezi kuvumilia madudu. Nilikwambia hilo neno, unakumbuka?
Ukisema madudu unamaanisha nini?
Madudu ni vitu vyote vya hovyo ambavyo haviko sawa kwenye utendaji wa kazi. Watu wamewekeza pesa nyingi sana alafu kuna madudu yanaendelea. Sasa madudu sio hawa waliofukuzwa. Madudu bado yamo ndani.
Maanake mpaka hivi sasa kocha Miguel Gamondi si tena kocha wa Dar es Salaam Young African kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye vyanzo vya Yanga, na wanasema bado madudu yapo. Madudu yao ni akina nani tena?
Kwenye benchi la ufundi la Yanga kuna wametoa taarifa, wametoa watu wawili tu. Gamondi na Musa Ndao. Si ndio? Lakini benchi la ufundi aliundwa na watu wawili peke yake. Na watu wengi sana. Yanga na migogoro ya mikataba kila siku. Unajua shida ni kwa nani? Mwanasheria. Mwanasheria. Yaani kila siku wewe una mgogoro wa mikataba kwa sababu gani? Yaani timu kama Yanga inapaswa kuwa na weledi mkubwa sana kwenye swala la mikataba. Sasa hivi imetoka mutual agreement. Unajua mutual?
Makubaliano ya pande zote mbili.
Lakini unaweza kukuta kwenye hii mutual agreement ikatokea taarifa nyingine ambayo inamhusu Gamondi kuisweka tena Yanga FIFA.
Tumeona sasa hivi bado Augustine Okrah akiendelea pia akiwadai Young African, na FIFA inasemekana tayari kwamba ameshatoa barua, na wanazungumzia swala zima la mwanasheria wa Yanga kwamba bado ni madudu ndani ya Yanga. Unamuona naye akiondoka?
Yaani katika watu ambao wanapaswa kuwa makini sana kwenye utendaji wake wa kazi ni mwanasheria.
Nani anaitwa nani?
Mwanasheria wa Yanga.
Ni nani mwanasheria wa Yanga?
Mwanasheria mkuu wa Yanga.
Ni nani? Unaweza kumtaja?
Jina lake nimelisahau, lakini kwenye utendaji wake wa kazi anapaswa kujitathmini sana. Yaani timu ya Young Africa kwa ukubwa wake, kwa jinsi ambavyo ilivyo kubwa, huwezi kuvumilia kila siku wewe, yani kila siku taasisi inaingia hasara kupitia wewe. Yaani migogoro ya kimikataba ipo kwa ajili, unajua timu imemsajili, imemchukua yule kama mwanasheria mkuu wa taasisi. Maanake kila kitu kwenye mikataba na basi kinapaswa kinyooke. Kama ni kuvunja mkataba uvunjwe kwa weledi, kwa kufuata utaratibu wa kimkataba jinsi ulivyosainiwa kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mutual agreement. Sasa haitumiki. Ndio maana anasema kwamba hata yeye anapaswa kujitathmini. Si unanielewa vizuri? Gamondi ndo huyu. Unajua kuna mashabiki wengine huoga wanaongea, oh, tulieni na nini, kwa sababu unajua shabiki anaongea sehemu hizi tatu.
Tatu.
Shabiki anaongelea moyoni, shabiki anaongelea kinywani, na shabiki anaongelea kichwani. Sasa shabiki anaongelea moyoni, ana mahaba sana na kitu ambacho nakizungumzia. Yaani hakuna shabiki yote wa Yanga ukimwambia swala kumfukuza Gamondi angekubali.
Mtoto kautaka umemgeukia.
Mtoto kauta, ukipigwa tu mtoto kauta anacheza. Sasa yeye ndio mtoto kautaka kautaka yeye.
Atachezea wapi hiyo wimbo?
Hayupo. Huwezi kufungwa mechi mbili taasisi kama Young Africa ilivyokuwa ikakuvumilia.
Kwa kwetu taarifa kubwa zilikuwa Zuchu kutemana na Diamond na Yanga ikisadikika kuachana na Miguel Gamondi, na imekuwa hivyo kwa kweli. Ukitazama kwa klabu ya Yanga ukubwa wake kuelekea katika mchezo mkubwa, unadhani wanaweza wakapata matokeo ukiwa kama mwalimu pia?
Hiyo inamkumbusha Tabora United. Wakati anaenda kumtwanga Yanga alikuwa ana kocha mkuu. Kocha tu caretaker amekaa pale fanya vitu, ngoma imeenda. Yanga amekula tatu, thalatha bin wahid. Thalatha bin yani 3-1.
Wahadi,
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo wanaenda kucheza mechi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, ya Florent Ibenge. Ya Florent yenye striker Abdrahman.
kocha mkubwa
Huyu ni striker ambaye amezoea kuwafunga Yanga. Unaendaje na Gamondi huyu ambaye anafungwa na timu ya Tabora?
leo hii mna watu wanamdhihaki Gamondi. Gamondi huyu huyu ndiye ambaye aliwazuia Mamelodi Sundowns.
Kiburi. Unajua shida sio formation, shida sio uwezo wa Gamondi, shida sio yani mtu hakuna doubt, mtu mwenye doubt na Gamondi, ila kiburi cha Miguel Gamondi.
Sawa, Yanga wameshaachana na Miguel Gamondi. Kocha anayetajwa alikuwa kutokea pale nchini Morocco, lakini nimeona kwenye vyanzo vyangu inasemekana si tena yule kutokea pale nchini Morocco ambako alitokea aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Ni kocha gani ambaye Yanga wanahusishwa naye?
Wako wawili. Wako wawili.
Wawili.
Mmoja amefanya kazi sana Afrika ya Kusini. Fanya kazi sana Afrika Kusini. Lakini mwingine ametokea huko Algeria. Sasa wanajaribu kupima maji na unga.
Huyu wa Nigeria gharama yake kidogo ni kubwa sana.
Wa Algeria.
Unahitaji mzigo mkubwa. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia wana minimize vipi hii gharama yake ili kuja kuchukua nafasi. Lakini huyu mwingine wa huku asa Mwambusi ni wakati pale kuna Molin. Molin anapeleka timu yule.
Molin tayari yuko ndani ya Yanga.
Molin ameshashika timu.
Taarifa.